Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa siku zote shujaa hakubaliki kwao. This is confirmed. Hii ni jambo moja ambayo inaonekana zaidi kuumiza vichwa vya watu. Zari the Boss Lady atia aibu nyumbani kwao, I mean Uganda, kwenye Miss Uganda ambayo ilikuwa inafanyika mara baada ya kuzomewa kwa kasi ya ajabu zaidi. Mange Kimambi akaamua kumvaa pia na kumpanda mgongoni, lakini pia mashabiki wakaamua kuchukua zile video clip na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii, karibia kila mmoja akiwa anaonesha udhaifu ambao umefanywa na Zari the Boss Lady. Lakini kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba ninakusogezea story kamili na video zote ambazo nimebahatika kuzipata, ambazo inabidi uzitazame right now kupitia hapa ndani ya HBTV. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. And HB has billion, ninakuja straight moja kwa moja kushushia kila story ambayo ilijitokeza kuhusiana na Miss Uganda, lakini pia kuhusiana na Zari the Boss Lady na vituko ambavyo alivifanya. Let's start like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story kamili inaanza kipindi ambapo Zari the Boss Lady alipata airtime ya kuweza kufika nchini Uganda, na story kamili inaanza kipindi ambapo Zari the Boss Lady alikuwa anaendesha kama moja kati ya washereheshaji na watu ambao walipatiwa nafasi ya kuweza kuongea chochote kitu kwenye stage nchini Uganda. E bwana, kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa ameanza kuongea, kuna vitu vingi ambavyo vilionekana kama sehemu ya mapungufu kwa Zari the Boss Lady, na moja kati ya vitu hivyo ilikuwa ni kitendo cha Zari the Boss Lady kuongea kipindi ambacho watu walikuwa hawahitaji aongee. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeboa zaidi watu ni kipindi ambapo Zari the Boss Lady wakati anaambiwa aache kuongea akawa anaendelea kuongea, swala ambalo liliibua hisia tofauti zaidi kwa wale ambao walikuwa wanatazama, na kisha kuamua kumzomea kwa kupiga zile kelele fulani hivi za boo. Bana, haikuwa nzuri eh? Like that way. Lakini unaambiwa zile kelele za boo hazikuweza kufanya chochote kile kitu kwenye maisha na uwepo wa Zari the Boss Lady. Aliendelea hivyo hivyo mpaka ikafikia hatua watu wote ikabidi wagande tu, yani hawakuwa na cha kufanya zaidi ya kuendelea kubaki na kumzomea. Kwa upande wa wale ambao walikuwa kwenye stage, walibaki tu wamekaa kimya na kuendelea kusikilizia ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi. Hakuna kitu kibaya zaidi ambacho kilijitokeza kama kipindi ambacho watu wanakoti quotation ya kwamba Zari alimkosea adabu mshereheshaji ama MC ambaye alikuwa amepatiwa mic na kuweza kuongea. Kipindi fulani hivi ambacho alikuwa anaongea Zari alikuwa anaendelea kuongea. Kipindi ambacho alikuwa anajaribu kumsimamisha Zari asiongee, ndio kipindi ambacho Zari alizidi kupaza sauti zaidi. By the way, mimi nitakusogezea hii story kamili mwisho mwa hii video. So endelea kutune in uhakikishe kwamba hakuna kinachokupita. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Zari the Boss Lady aliendelea kufanya kila ambacho alikuwa anatamani yeye kukifanya, jambo ambalo lilimuonesha kuonekana kwamba alikuwa ana hasira ama amepaniki zaidi, na hilo lilikuwa linazidi kutengeneza nafasi mbaya zaidi kwa upande wake mahali ambapo alikuwa yuko pale kwa stage.
Statement. We are supporting
E bwana, unaambiwa wakati Zari the Boss Lady alikuwa anaendelea na kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa stage, ndio kipindi pekee ambacho pia aliweza kupewa nafasi ngumu, naweza kusema ni ngumu zaidi kwenye upande wa wale ambao alikuwa anamtazama, kwa sababu unaambiwa kelele zilizidi kuongezeka kupita kawaida mpaka kufikia hatua ya watu kuweza kuzungumza mambo mengine kabisa nje ya kile ambacho watu walitegemea kwamba huenda kingefanyika. Kwa mfano mpaka upande wa Mange Kimambi, mmoja kati ya warembo ambao wanajiita dada wa taifa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao amempa hiyo credit anakumfanya kuwa dada wa taifa. Ameongelea zaidi kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, ilikuwa ni mwendo wa kumchamba, yani amemwongelea vibaya, unaambiwa baki nafikia hatua kama Zari amepata ile time ya kuweza kupata hata screenshot ya kile ambacho Mange Kimambi alikiongea. E bwana, mambo yalikuwa sio mambo hata kidogo. Na Hasbini nimepata hii time, ningesema wacha nikusogezee story kamili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi, lakini all in all ni kwamba Zari the Boss Lady bwana, mambo hayakuwa mazuri kwenye stage wakati wa mambo ya Miss nchini Uganda ulipokuwa ukiendelea kufanyika zaidi.
Hold on.
Kwa upande wa Mange Kimambi, yeye amesema kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea kama hiki ambacho kimejitokeza. Zari analazimisha umaarufu sasa hivi. Zari amekuwa ni mrembo ambaye analazimisha mambo, analazimisha kufahamika, analazimisha kuwa moja kati ya watu ambao inabidi wajulikane kwa kasi ya spidi ya 4G, jambo ambalo sasa hivi hawezi akalifanikisha kwa sababu tayari watu wameshamchoka. Lakini pia Mange Kimambi ameendelea kutoa sababu kadhaa ambazo zinamfanya Zari aendelee kufanya hivi, akizifananisha na uwepo wa maisha ya mahusiano ambayo yalipita kati yake yeye pamoja na Chief Dangote, jambo ambalo kwa sasa hivi halitowezekana tena kuwa pale, na jambo ambalo litaendelea kumfanya Zari the Boss Lady aendelee kuchanganyikiwa kwa mjibu wa kile ambacho Mange Kimambi alikuwa anakiongelea. By the way ni kwamba Mange Kimambi bwana amepata ya time ya kuweza kumchimba sana Zari the Boss Lady. Yaani unaambiwa kila jambo ambalo lilikuwa linajitokeza kwa upande wa Mange Kimambi ilikuwa ni kumsema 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 barabara Zari, na mimi kule ambapo yupo, na kama amepata ya time ya kuweza kusikia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa, hey, haikuwa poa hata kidogo. Na Hasbidioni nimepata story kamili, ningesema wacha nisogeze zaidi karibu na masikio yako ili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye upande wa maisha ya Zari the Boss Lady. Kama hujapata ya time ya kuweza kuitazama hii video kamili, basi na kuomba nikusogezee video kamili hapa hapa ndani ya HBTV. Nitaanza na video clip fupi fupi na kisha nitakuletea video ndefu kabisa ambayo ilikuwa inamuonesha mwanzo mwisho kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amezongwa zaidi na kelele za watu ambao walikuwa wako pale. By so starting, naomba tuanze like this way.
So clearly the judges are not just looking at physical beauty, we're looking at intellect, ability to answer questions under pressure. All right, let's move on. We have our top three right here in this envelope.
Yeah.
Mama, are you going to do us the honors or?
Go. You were supposed to do the admin work. Hello.
Okay, all right, let's do it.
Get it out. Get it out.
No. Be nice.
All right. Okay, please. I'm sorry, I lost my manners for a while.
Thank you very much.
Please. So we have our top. It's a tough one. I'm literally panicking.
Good, good job.
Can we have this top five step up, please?
Top five, please. Step up. You know what I said? I don't do admin work. I saw it. She feels like, oh, you're disrespecting me. Hold on. Hold on. I got something to say. I got something to say. Maybe, listen up, listen up. Maybe I pulled a stunt on her. I wanted to see how is she going to react. Or she feels better than me. Or she feels, hold on, hold on, hold on. Ladies and gentlemen.
All right, okay.
Ladies and gentlemen.
Let's do this, Zari.
Ladies and gentlemen.
Zari, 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 this is not the time or place.
One second, one second. As women, we are supposed to be lifting each other, right? Not to be fighting each other.
Zari,
Now, me and Fabiola are going to be reading out number one tonight.
Zari, Zari,
However, let's go.
Zari, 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 honey.
Yes, go. Yes, go.
I'm the host of the show.
Of course.
This is not the time or place.
Oh, no, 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 no. How is she going to react? Or she feels better than me? Or she feels, hold on, hold on, hold on. Ladies and gentlemen.
All right, okay.
Ladies and gentlemen.
Let's do this, Zari.
Ladies and gentlemen.
Zari, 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 this is not the time or place.
One second, one second. As women, we are supposed to be lifting each other, right?
The host of the show.
Of course.
This is not the time or place.
Oh, no, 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 no. It doesn't matter. Ladies and gentlemen, as women, I still stand my ground. I will not change my statement. We are supposed to lift each other. Now, me and Fabiola will be reading out number one. To be fighting each other.
So clearly the judges are not just looking at physical beauty, we're looking at intellect, ability to answer questions under pressure. All right, let's move on. We have our top three right here in this envelope.
Yeah.
Mama, are you going to do us the honors or?
Go, you were supposed to do the admin work. Hello.
Okay, all right, let's do it.
Get it out. Get it out.
No. Be nice.
All right. Okay, please. I'm sorry, I lost my manners for a while.
Thank you very much.
Please. So we have our top. It's a tough one. I'm literally panicking.
Good, good job.
Can we have this top five step up, please?
Top five, please step up.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,